Hapa ni katika eneo la historia Mkumbuu ambalo lina historia mbalimbali yenye kuvutia, kwani katika eneo hili unazungumzia uwepo wa mji wa karne tofauti. Huyu ni Mzee Mohamed Abud, mkazi wa Shehia Ndagoni, wilaya Chake Chake. Anatueleza sababu za maeneo hayo kuitwa Mkumbuu.
Na ilipoonekana jina la Kalbalu ni wakazi waliokuwako kwenye mtaa wa karne ya kwanza kule. Baada ya kufikiwa ni maji, wakawa hawana pa kwenda, mji wa zama, ndio wakaanza kupanda juu ya huku, wakaanza kuishi huku, kule mji ukawa waanza kupotea kidogo kidogo, huenda wakimaliza vitu vyao wakija navyo hapa. Hii ndio ikapatikana neno Mkumbuu, lakini asili yake ni Kalbalu.
Eneo hili hadi sasa kuna mabaki ya msikiti, mabaki ya makaburi na mabaki ya makazi ya watu.
Kazi ya Washirazi kwa tafiti nyingi yanakuwa yana mashubaka. Mashubaka ni sehemu ndogo ambayo wanakuwa wanaekea vitu vyao. Sawa, eh? Lakini vile vile baada ya watafiti hao kuweza kufanya tafiti zao mbalimbali hapa tuliweza kukuta utofauti wa magae mbalimbali. Magae hayo inasemekana mengine yaliweza kutoka mbali ya hapa ama nje ya kisiwa hichi.
Pia katika eneo hili kuna historia ya kaburi la Mwanamwari.
Mwari ambaye alipata ujauzito, kutokana na aibu aliyoipata hiyo ya huo ujauzito, inasemekana alijiua. Sawa, eh? Na waliweza kumwekea nguzo. Manake hawa inasemekana walikuwa ni watoto wa machifu.
Mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha mji wa karne ya kwanza kuzama. Hivyo ili mtu aweze kuona mji huo ni lazima azamie baharini.
Serikali imeshaweka boya kubwa kule, umeliona, lakini watu watafikaje kule? Kuna mradi wengine kupitia Wizara ya Utalii Mambo ya Kale, kupitia Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale, mradi unakuja wa kuweza kutayarisha tour maalum ambayo itakuwa na hizo boti. Tunatarajia unaweza tukaendesha kwa kushirikiana na sekta binafsi, ambapo boti zile zitakazokwenda kule ni boti zile ambazo kuna baadhi ya watu wanaweza kuogelea wakenda chini, lakini sio kila mtu anaweza kuogelea. Kwa hiyo boti zile ambazo zitakuwa na vioo chini unaweza kuona, na nyingine zitakuwa na kamera unaweza kuona yale chini kule. Kwa hiyo utakuwa utalii wa aina hiyo.
Licha ya eneo la Mkumbuu kuwa na historia kuanzia karne ya kwanza hadi ya 11, changamoto kubwa ni maeneo haya kuendelea kuhifadhiwa ili yaendelee kutoa historia kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kutoka Shehia Ndagoni kisiwani Pemba, Mtumwa Saidi, Azam News.